Haya. Nawashukuru sana kwa sababu kama sio wao hatunge.
Wameweza kutuletea maharagwe, mahindi na pia mafuta ya kupika, na hii itaendelea kusaidia sana sana watoto kuwa shule. Tumeona area hii kwa sababu ya ukame na kukosa chakula, watoto wanaingia wiki moja alafu wiki ingine wanakuwa nyumbani, na sana sana wakati huu mahindi na maharagwe iko kwa shamba. Kwa hivyo mimi naona mpaka 10 wamesaidia wazazi kiwango kubwa sana.
Hii mradi ya school feeding imekuwa ikiendelea kwa the entire year. Tulifanya first term, nini second term na pia tutafanya third term. Pia ilikuwa last year. Saa hii tumeweza kupea shule 13 chakula, tunawapea mahindi, tunawapea maharagwe, tunawapea mchele na mafuta ya kupikia. Baadhi ya hizo shule kuna shule za special needs. Nikiangalia enrollment kila term wanafunzi wanaendelea kuongezeka. Saa hii tunaenda karibu kucover wanafunzi 5,000 kwa hizo shule zetu ambao wanafaidika na chakula. Tulianzia na kutoka 1,500 na kila term wanafunzi wanaendelea kupanda, shule zinaongezeka.
Na tunaona ni vizuri ikiendelea namna hiyo, sababu watoto wengi hawezi kaa nyumbani kama wanajua kwa shule kuna chakula. Juu kule nyumbani kuna kuanga na challenges, unapata saa zingine kwa boma hakuna chakula, na kwa hivyo mtoto kama anajua chakula iko kwa shule hawezi kaa nyumbani. So tunaona ni vizuri ina improve enrollment, pia ina upgrade the grade ya watoto kwenda na kusoma na nguvu na kuongeza bidii. Pia kwa wazazi pia wanakuwa wamepunguziwa mzigo, sababu wanajua mtoto akienda kwa shule anapata chakula na anakula na lishe bora.